Wa min as-sunnati hadithu Abi Huraira, ama katika upande wa sunna ni hadithi Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, athqalu as-salati ala al-munafiqina salatu al-isha'i wa salatu al-fajr. Swala ngumu sana kwa watu wanafiki ni swala ya isha na salatu al-fajr. Hizi mbili ndizo swala nzito kwa watu wanafiki, kwa kuwa ni swala ambazo huswaliwa. Al-isha ni kipindi ambacho watu wamechoka kutoka katika mihangaiko ya kidunia, watu wamechoka. Mtu akishaingia nyumbani magharibi ile, kutoka tena kwenda msikitini ajihisi tabu. Ah, bwana nitaswali tu nyumbani bwana, hizo nilizoswali si haba pia. Ajipa moyo wa kiuongo na wa kinafiki. Na swala ya alfajiri, kwa kuwa kipindi kile yaswaliwa kipindi cha giza, kwa hiyo hata nisipokwenda nani atakayenijua? Nani atakayenijua? Msikiti hauna taa. Wa kwanza kuja kuweka taa misikitini ni Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, zama hizo. Sasa swala ngumu kwa watu wanafiki ni swala ya Isha na swala ya alfajr. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, lau wangelijua fadhila na thawabu na ujira uliowekwa na Allah katika swala mbili hizi ambazo wao wanazikwepa, walau ya'lamuna ma fihima la atawhuma walau habwa, na lau wangelijua yaliyopo katika swala mbili hizi, salatu alfajri na salatu alisha, la atawhuma walau habwa, wangeliziendea watu hata kwa kusota kwa makalio yao, wakatambaa kwa magoti yao, wangelikwenda. Yani kwamba mtu kashindwa kutoka, hawezi kutembea vizuri, na anaoneshwa labda fadhila kwamba waona pale, unaona ule ujira ule, unaona ile pepo ile na maandalizi yake yale yale ni kwa anayeswali isha. Lau wangeliona, basi mtu asingelikubali kubaki, hata kama ni kiwete angesota akaja msikitini. Walaqad hamamtu an amura bis-salati fatuqam, na kwa hakika nilikaribia kidogo. Laqad hamamtu maana yake kitu af'al, imekaribia kidogo ningefanya hivi. Walaqad hamamtu, na kwa hakika nilipania kidogo tu ningelifanya hivyo. An amura bis-salati fatuqam, niamrishe swala ikimiwe. Thumma amura rajulan yusalli binnas, kisha nimuamrishe mtu mwingine kinyume na mimi, imam, awaswalishe watu kwa niaba. Thumma antaliqa ma'i birijalin ma'ahum huzamun, kisha niondoke mimi pamoja nami watu, yani niondoke pamoja na watu waliobeba vizigo vya kuni. Ila qaumin la yashhaduna as-salah, kuwaendea watu ambao hawahudhurii swala ya jamaa. Fa uharriqa alaihim buyutahum binnar, niwachomee niwaunguzie nyumba zao kwa moto. Kidogo ningeliyafanya haya, na lau yangefanyika haya na Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu ikawa hakuna katazo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi ingelikuwa ni sunnatan muttabaa, ni sunna yenye kuendelea. Tukaa hapa al-Aisha tuangaliana, Mzee Miraji yuko wapi? Mzee Miraji hajatokea. Vijana tafuteni kuni, washeni moto. Haya, twendeni. Nyumba yake iko wapi? Ile pale, rusheni juu hapo, afilie mbali. Haya aliyapania Mtume na hakuyafanya sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ametaja al-Imam al-Bukhari na ametaja al-Imam Muslim. Wanasema ahlul ilmi, fadalla al-hadith ala wujubi salati al-jamaa, hadithi hii ikajulisha juu ya uwajibu wa kuswaliwa kwa salatul jamaa. Swala za jamaa ni wajib. Wadhālika Na hilo kwamba hadithi hii imejulisha juu ya uwajib wa salatul jamaa, li'annahu sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu yeye Mtume sallallahu alayhi wasallama awalan, kwa jambo la kwanza, jambo la mwanzo, wasafa almutakhallifina anha bin nifaq, amewapa sifa mbaya wale wasiohudhuria jamaa, kawapachika sifa ya unafiki. Walmutakhallif ani sunna, na kama ingekuwa ni sunna tu kuhudhuria jamaa msikitini si wajib, bas ambaye ameacha sunna la yuaddu munafiqa, hahesabiki kwamba ni mnafiki mpaka akaitwa mnafiki huyu, bila shaka ameacha jambo la wajib. Fadalla ala annahum takhallafu an wajib, likawa limejulisha hilo kwamba wao wameacha jambo la wajib, hivyo kuswali jamaa ni wajib. Thaniyan, la pili, annahu hamma biuqubatihim ala takhalluf anha, na kwamba yeye alishapupia kidogo tu angalifanya kutaka kufanyaje, kuwaadhibu ala takhalluf anha, juu ya wao kuachana na jamaa, alitaka kuwaadhibu. Wal uqubatu, na adhabu, inma takunu ala tarki wajib, huwa kwa yule aliyeacha jambo la wajibu. Wa inma mana'ahu min tanfidhi al'uqubati, kilichomzuilia yeye asitekeleze hii adhabu ya kuondoka na watu waliobeba mashaputo, mwenje kadha, wenye moto kwenda kuwasha majumba ya wasioswali, kilichomzuilia asitekeleze hii adhab, annahu la yuaqibu bin-nari illa Allahu azza wa jal, ni kwa sababu tu hana mwingine mamlaka ya kuadhibu, kumwadhibu kiumbe kwa adhabu ya kumchoma moto isipokuwa hili liko kwa Allah aliyeumba moto, kama ilivyokuja hadith kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yu'adhibu bin-nari illa rabbun nar, haadhibu kwa moto ila Mola aliyeumba moto. Tunaelewana hapa? Ina maana pia haifai kuwachoma siafu. Kule vijijini watu wanachoma siafu, tafuta makuti yaliyokauka ya mnazi, wanayafunga funga, wanayawasha moto, alafu wanawachoma wale siafu. Anaadhibu, anamwadhibu siafu kwa adhabu ya Allah, adhabu ya moto. Haifai. Wala kumchukua mdudu yoyote ambaye bado hajakufa kumtia kwenye moto, haifai. Tumefahamiana vizuri eh? Mdudu yoyote haifai kumchoma kwa moto, muue. Umeruhusiwa kuua vile fawasik, nge, nyoka, panya, fawasik ua, lakini usiue kwa moto. Wewe hilo haliko kwako. Mtu atasema basi sasa tusichome samaki ustadhi eh? Kwani samaki sikashakufa? Kwani unamwadhibu pale? Hajakufa yule, kashakufa. Akiwa yuko hai samaki kamtia kwenye moto, wamuona anapata tabu pale, haifai. Umeelewana vizuri hapo? Kwa lazima haya tuyafahamu. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu alipopata taarifa kwamba kuna watu walimsifia Ali bin Abi Talib mpaka wakachupa mipaka, wakamuita Ali yeye ndiye Mungu, jinsi walivyopetuka mipaka. Kina Abdullah bin Saba al-Yahudi ambaye ndiyo mwanzilishi wa pote la Shia, Abdullah bin Saba Yahudi wa Yemen. Ali wewe ndiye huwa, ya Aliyu anta huwa, anta huwa. Huwa nani? Huwa Allah. Mimi ndiye Allah. Akawaonya maneno yao hayo, na akasema yeyote atakayeendelea tutamwadhibu. Wakaendelea. Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu akamtuma mtumishi wake aitwaye Kambar Wengine wakimtaja wanamdhibiti Qambar, wengine wanamdhibiti kwa Qumbar. Lamma akasema maneno yake mashuhuri ya kishairi beti mbili, lamma raaitu al-amra amra munkara ajjajtu nari wa da'awtu Qambara. Walamma raaitu al-amra amra munkara, nilipoliona sasa jambo limekuwa ni jambo ovu, watu wananiita mimi Mungu, wamepetuka mipaka, ajjajtu nari, nikaukoleza moto wangu, kawasha moto kwenye mahandaki. Chimbeni mahandaki, akachimbwa mahandaki, tieni moto, akatiwa moto. Anayesema Ali Mungu ni nani? Yule pale. Waitakidi vipi Ali ndo Mungu? Tupeni huko kwenye handaki. Akawaua kwa moto. Na hii ni udhuru anachukuliwa Ali bin Abi Talib. Huenda hakuisikia ile hadithi, na ndivyo ilivyokuwa, hakuisikia hadithi kwamba Mtume akakataza sallallahu alaihi wasallam tusiwaadhibu kwa moto, kwa kuwa adhabu hii ni ya yule aliyeumba moto ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Habari hizi zikamfikia Abdullah ibn Abbas, mtoto wa ami yake radhiyallahu anhu, ambaye ndiye mwana wazuoni wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, habrul umma Abdullah ibn Abbas. Akasema lao ningelikuwepo ningelimzuia Ali kwa yale niliyoyasikia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kadhalika huingia leo hii mtu akamkamata mwizi, kamuibia pikipiki, kamuibia kadha, choma moto. Yote haya yanaingia kwenye makemeo makali, huruhusiwi kumchoma moto. Wewe hujaibiwa wewe. Hata kama nimeibiwa, lakini haifikii kwamba huyo aliyeiba pikipiki awe hana adhabu zaidi ya adhabu ni mtoe uhai wake. Tena namtoaje uhai? Namtoa uhai kwa kumchoma moto. Kwa ni balaa juu ya balaa, hairuhusiwi. Yaani ingekuwa umepewa fursa na daula kwamba aruhusiwa mfanye mtakavyo, basi angalau tukwambia mkate mkono wake. Kata mkono wake walishika funguo akaiba pikipiki ya watu. Kata huo, mwachie miguu yake. Kwa hiyo haifai. Na atakayeleta tairi kwa anayechoma moto kaingia kwenye kuua, kaua. Atakayeleta petroli kaua. Atakayeleta kibiriti kaua. Dhahiri haya tuyafahamu, tuyaelewe. Tusiingie kwa mikono yetu. Dhambi lake ni kubwa. Dhambi lake ni kubwa. Kwanza kosa alilofanya halihalalishi kuuawa. Kaiba, aliyeiba hauawi. Anayeiba lau kama tuna sharia ya Kiislam tumkata mkono wake, kiganja, so wote kile kiganja kinachompa uhodari. Akiba tena twamkata kiganja chengine. Tumemaliza viganja vyake vile. Ataibaje tena? Atashikaje funguo kuiba bodaboda ya watu? Kwa meno. Tamkata mdomo wake. Japokuwa ila kukata mdomo halipo katika sheria. Tumefahamiana vizuri eh? Hivi ndivyo ilivyokuja katika sheria. Anayeuawa ni watu wa aina tatu: aliyezini ambaye kashawahi kuoa au kuolewa, kadhalika aliyeua anauawa Kiislamu, aliyeua anauawa. Nani anayemuua? Anauliwa na mtawala, sio watu wa pembeni huku vichochoroni mmoja mmoja, kamata, kimbiza, kakimbizwa, shika huyo, kamata, piga magongo, muue huyu, kafanyaje? Kaua. Wewe nani mpaka umuue huyu? Naam, kaua, lakini wewe sio kumuua huyu aliyeua. Wako wanamuua huyu ni wale waliopewa mamlaka, ambao wana nufudh, wana jeshi, wana daula, kiasi kwamba huyu atakayekuwa ameuawa ndugu zake waje 100 hawezi kupambana na hawa. Wewe ukimuua huyu na hawa na jamaa zako watakuja kukuua wewe. Kwa hiyo itakuwa ni mapigano machafuko. Hawa watalipiza kisasi, wala watalipiza kisasi. Lakini akishawa wana hukuma ya Kiislamu, mtakwenda wapi nyinyi zaidi ya kusarenda na kusalimu amri? Haya ndiyo yale tunayofunzwa na Uislamu wetu. Na yana raha kabisa mambo haya. Mtu anayeua anauawa, hafungwi. Akapelekwa jela, akalishwa ugali wa wananchi, jasho la wananchi. Kala ugali na maharage wa wananchi, jasho la wananchi. Kaua alafu alishwa. Anauawa tu. Jurthuma. Alafu kuna kule likaanza kufundishwa na majambazi wakubwa mambo makubwa makubwa ya kutumia silaha na kadha wa kadha. Huwa na akiua uawa. Bas. An-nafsu bin-nafs. Nafsi kwa nafsi, wala ain bila ain, jicho kwa jicho.
Wal udhuna bil udhun, sikio kwa sikio, wasinna bisin, jino kwa jino, wal juruha qisas, na kwenye kujeruhi kuna kisasi. Hii ndiyo aya ya Allah na ina raha yake. Tayib, tunazungumzia masala kwamba huwa huruhusiwi kumchoma moto. Mtume hakumchoma moto li'annahu, hakuwachoma moto wasiohudhuria jamaa, kwa kuwa haadhibu kwa moto ila Mola aliyeumba moto. Hii ni kauli imetajwa katika kuchukua udhuru. Kwa nini hakutekeleza lile alilolipania Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam la kuchoma nyumba za wasiohudhuria jamaa? Wakasema kwa sababu anayeadhibu kwa moto ni Mola wa moto, ndiyo maana akasita kulifanya hilo, hata kama alipupia kuliendea. Lakini pia yakasemwa manaahu min dhalika man fil buyuti, lililomzuilia Mtume sallallahu alaihi wasallam asitekeleze hali yake hiyo aliyoipania ni wale waliopo majumbani, minan nisai, wakiwemo wanawake, wadhurriya, na watoto, alladhina la tajibu alaihim salatul jamaa, ambao kwao si wajibu kuswali salatul jamaa. Wanawake si wajibu kuhudhuria jamaa, na watoto wa kiume ambao hawajabaligh si wajibu kwa wao kuhudhuria salatul jamaa, na hawa wanakaa majumbani. Kwa hiyo ukiichoma nyumba ambayo ndani yake wako watu ambao si wajibu kwa wao kuhudhuria jamaa, si sawa. Wakasema ahlul ilm, na hili pia limemzuilia Rasul alayhi salatu wassalam, na hakuna ubaya akawa yote yamemzuilia bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo miongoni mwa wanaojulisha kwamba swalatul jamaa ni wajib ni kwamba Mtume alipupia sallallahu alayhi wasallam kuzichoma moto nyumba za wasiohudhuria salatul jamaa. Na miongoni mwa dalili katika sunna zinazojulisha juu ya wajibu wa jamaa, anna rajulan kafifa albasar laysa lahu qa'idun ista'adhana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an yusalli fi baytihi. Anna rajulan kafifa albasar, kwamba kulikuwa na bwana mmoja wa kisahaba radhiyallahu anhu, kafifa albasar, ambaye alikuwa ni kipofu. Kafifa albasar, a'ma, kipofu. Laysa lahu qa'idun, hana qaid, muongozaji anayemuongoza kwa upofu wake kuja msikitini. Alifanyaje bwana huyu wa kisahaba ambaye ni kipofu? Istaadhana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuja kumuomba idhni Mtume sallallahu alayhi wasallam ayusalli fi baiti, kwamba amruhusu asali nyumbani kwake. Kipofu, ya Rasulullah, nipe ruhusa niswali nyumbani. Na hadithi yake tuisome kama ilivyokuja hadithi, na sahaba mwenyewe ni Ibn Ummi Maktum, mtoto wa mama yake Maktum. Wako waliomuita Abdullahi na wako waliosema jina lake anaitwa Amru Ibn Ummi Maktum. Wametofautiana juu ya jina lake. Mtoto wa mama yake Maktum, Ibn Ummi Maktum, Ibn Ummi Maktum, kwamba alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Rasulullah, inni rajulun darirul basar, mimi ni mtu kipofu, shasi'ud dar, nyumba yangu kimakazi iko mbali na msikiti, wali qaidun la yulaimuni, ninaye muongozaji wa kuniongoza lakini haendani na mimi. Fahal li rukhsatun an usalli fi baiti, je, wanipa ruhusa kipofu mimi ambaye makazi yangu yako mbali na msikiti, ninaye muongozaji lakini haninasibu ya mimi ruhusa hiyo kuswali nyumbani, wanipa? Qal, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye riwaya akamruhusu. Alipomruhusu alafu akamwita, njoo, hal tasma'u nidaa, unasikia wito wa adhana? Adhana ikiadhiniwa unasikia hapo ulipo? Akasema naam. Mtume akamwambia ajib ajib, la ajidu laka rukhsa, Itika wito wa adhana, njoo msikitini. Sioni kwamba wewe una ruhusa katika hilo. Kipofu huyo, kipofu hana macho, hana macho, haoni. Kaomba ruhusa kwa mtume, mtume akamkubalia, alafu akamkatalia. Hapana, si unasikia adhana, njoo msikitini. Angalia namna yoyote, njoo msikitini. Hii ni miongoni mwa dalili wanazozitumia ahlul ilm juu ya uwajibu wa kuhudhuria salatu aljamaa. Kipofu, sio chongo, kipofu. Sasa vipi wewe mwenye macho mawili, macho kama ng'ombe, ainul baqar, waona kila kitu, alafu hudhurii jamaa msikitini, yawaje? Hadithi hii ametaja al-Imam Muslim, lakini pia ametaja Ibn Majah na ametaja al-Imam Abu Daud, na amesahihisha al-Allama al-Albani katika Sahih Sunan Abi Daud. Waliqaulihi sallallahu alayhi wasallama, na kwa ushahidi wa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallama aliposema katika hadithi nyingine, man sami'a an-nidaa falam yujib, yeyote atakayesikia wito wa adhana alafu asiitike wito huo kwa kuja msikitini kuswali jamaa, fala salata lahu, basi hana swala mtu huyo, illa min udhrin, isipokuwa kama atasali huko kwake kwa udhuru aliokuwa nao. Hadithi hii ametaja al-Imam Abu Daud na al-Imam Ibn Majah na al-Imam al-Hakim, na ameisahihisha al-Imam al-Hakim kwa masharti ya Bukhari na Muslim, na ameisahihisha al-Allama Muhammad Nasiruddin al-Albani rahimahullah katika Sahihu Sunani Ibn Majah nambari 645. Atakayesikia wito adhana, fala salata lahu illa min udhrin, hana sala mtu huyo isipokuwa kwa udhuru. Na udhuru unaokusudiwa hapa ni udhuru wa kisheria ambao utamzuilia mtu kutokamana na kushindwa kwenda msikitini. Mfano maradhi ambayo yatampata mtu, maradhi au anaugua. Na imekuja katika Sunan Abi Daud Mtume aliposema haya maneno sallallahu alayhi wasallam kwamba hana swala huyo illa kwa udhuru, wakauliza masahaba, wa mal udhuru, na udhuru ni nini ya Rasulullah? Qala, akasema khawfun au maradun, ni hofu au maradhi. Hofu au maradhi, kumeingia machafuko, hii ni katika hofu. Vita, kumechafuka kama vile watu wako Darfur, vita tindo mmoja. Ukikaa kidogo wasikia bomu limerushwa upande wa nyumba ya pili, mara wasikia risasi zimerushwa. Wewe utasema kwamba umesikia dhana bwana, wewe wapi? Nenda msikitini. Wewe usikia machafuko? Mimi nenda msikitini bwana. Si haramu kwenda, lakini hana ubaya atakayeacha kwenda msikitini kwa dharura kama hiyo. Bali ukihisi kwamba machafuko hayo yatakuathiri, basi ukitoka huenda ukaingia katika wale ambao wamejiangamiza kwa mikono yao. Na Allah akakataza, la tulqu biaidikum ila tahaluka, msijiangamize kwa mikono yenu. Kwa hiyo hofu inaingia humo, hofu kitu chochote, labda kuna jijoka, huwa joka hilo laonekana mida ya saa 11 alfajiri, jichatu lazunguka mitaa hiyo hapo, ukaingiwa na hofu kwamba kuna jichatu latoka, hii ndio mida yake, lakini kwa upe halitoki, latoka saa 11 tu alfajiri mathalan. Tuzungumzia hofu. Au kuna mafuriko kiasi kwamba baina yako na msikiti mpaka uvuke bonde fulani ambalo hupitisha suyul, mafuriko. Uchelea kwamba kuna mtu alishapita pale, ubao kakatika, kaanguka, kabebwa na maji akafilia mbali, hofu hiyo pia. Lakini kuko na amani, bukheri wa afya, alhamdulillah. Na kama mitaa yetu hii walillahi alhamdu, kuna sungusungu sasa hivi, basi watembea kwa amani kabisa, vibaka hawapo, wamehamia sehemu nyingine huko, basi huna udhuru.
Na katika nyudhuru za sala an-naum, kulala. Umepitiliza, kapitiliza, umeamka saa 12:30, watu washaswali alfajiri. Lakini pia isiwe udhuru wa kupata wewe siku zote, wa kupata wewe peke yako, alafu udhuru huo kila siku. Na ndio maana pia wakahimiza ahlul ilmi watu wawahi kulala ili wawahi kuamka kwa ajili ya salatul fajr. Kwa ikiwa una kawaida ya kuchelewa kulala siku zote, basi huambiwi una udhuru wewe, kwa sababu wajichelewesha kwa maksudi. Na wale ambao watakuwa na kazi zao hawezi kuziacha katika nyakati hizo za 3, saa 4, saa 5, saa 6 mtu alala, saa 7 ajiwekee alam imuamshe na imzindue. Ajiwekee alam. Kuna mwingine alam itapiga mpaka kana kwamba kafa, na kaweka simu pembeni ya sikio lake, haisikii kabisa, kakojolewa na shetani kwenye sikio lake, kama ilivyokuja hadithi. Dhaka rajulun bala ash-shaytanu fi udhunayhi au fi udhuni, huyo ni mtu kakojolewa na shetani sikioni. Una mkojo wa shetani kwenye sikio umekujaa. Tafuta mtu wa kuzindue, bwana nizindue. Mwingine anasema ili niamke mimi alam nisiweke karibu, yani niweke sehemu ambayo mkono haufiki ndio nitaamka. Kwa sababu kikawaida ikianza kupiga kelele tu waishika ile twa shangapi, uiangalia top, waizima kidogo, nitaamka sasa hivi. Hiyo ndio bye bye mpaka saa 1. Kwa hiyo iweke mbali, kusumbue kusumbue kusumbue, waamka zako, hakuna ubaya. Au mwambie mtu akupigie simu, bwana saa 11 kamili nipigie simu mpaka nipokee. Almuhimu kwamba swala ya alfajiri na swala ya isha ndiyo swala nzito kwa watu wanafiki. Na lau kama jamaa si wajib, Mtume sallallahu alaihi wasallam kibinadamu, kihuruma, mtu anaweza akasema sasa hata huyo kipofu wa Mungu pia Mtume hana huruma. La, Mtume ana huruma, anamtakia kheri. Katika huruma zake ni kumtakia kheri yule sahaba. Sura sikia adhana, njoo njoo msikitini. Wako waliosema hadithi hii imefutwa hii hukumu yake ya kipofu hii, hukumu hii kwamba haja msikitini imefutwa hii na hadithi nyingine. Wakaitaja hadithi ya sahaba anaitwa Itban ibn Malik al-Ansari, ambaye huyu upofu ulimjia utu uzimani. Ibn Ummi Maktum kazaliwa nao. Itban bin Malik al-Ansari al-Badri, katika masahaba waliohudhuria vita vya Badri, hakuwa kipofu mwanzo, upofu ulikuja kumjia. Na haya hutokea hata huku kwetu. Mzee fulani ukaambiwa akapatwa na upofu utu uzimani. Sisi tunajua baadhi ya watu wamekuwa vipofu, hawakuwa vipofu kabla. Kwa hiyo huyu sahaba Itban ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu al-Ansari, katika waliohudhuria vita vya Badri, anasema kuntu usalli liqaumi Bani Salim, nilikuwa nikiwaswalisha watu wangu ukoo wa Bani Salim, nawaswalisha mimi ndio imamu wao. Faataitu an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, nikamwendea mtume sallallahu alayhi wasallama siku moja nikamwambia, inni ankartu basari, nimepoteza uoni wangu, sioni tena ya Rasulullah, nimekuwa kipofu. Wa inna suyula tahulu baini wa baina masjidi qaumi, na hakika mafuriko yananitenganisha baina yangu na msikiti wa jamaa zangu. Baina yangu na msikiti kuna mafuriko hapo, suyul, yanayonizuia nisifike kule. Falawaditu annaka ji'ta wa sallaita fi baiti, hivyo nimetamani ewe mtume wa Allah, lau wewe ungelikuja ukaswali nyumbani kwangu, makanan hatta attakhidhuhu masjida, Hatta attakhidhahu masjida, usali sehemu ambayo nitaigeuza mimi sehemu hiyo kuwa ni msikiti, ni sehemu ya mimi kuswali. Waonaje hilo ya Rasulullah? Mimi ndo imamu wao wale watu Bani Salim, lakini baina yangu na msikiti wao hupita mafuriko makubwa katika lile bonde kwenye wadi. Hivyo nafurahi lau kama itawezekana ukaja nyumbani kwangu nikakwambia sehemu hii tuswalishe hapa, alafu hapo nipafanye kuwa ndio sehemu ya kutekeleza ibada. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, af'alu insha Allah, mtalifanya hilo insha Allah, nimekukubalia. Anasema Itban radhiyallahu anhu, faghada alayya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa Abu Bakr ma'ahu, akaniraukia mapema. Ghada, akaniraukia mapema. Kuna lugha mbili huwa nazisikia, wako wanasema kurauka na wengine wanasema kudamka. Sheikh Salim, nyinyi mnasemaje kule kwenu, kudamka au kurauka? Kuamka. Kuamka. Hujaelewa tutakusudia nini. Kuamka mapema mnasemaje kwenu? Sababu kuamka hata aliamka saa 3:30 kaamka, lakini hajarauka wala hajadamka. Almuhim, kikwetu wanasema kurauka kwa ra, kwa re, wengine kutumia dali, damka, na zote ni lugha. Faghada alayya Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, akaniraukia mapema asubuhi Mtume sallallahu alayhi wasallama, wa Abu Bakr ma'ahu, akiwa pamoja na Abu Bakar Siddiq, wamekuja mapema nyumbani kwangu. Baadama ishtadda an-naharu, baada ya kuwa asubuhi imeshaanza, imeshtadi, yani ishadhihiri. Fastadhana an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, akabisha hodi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hodi, salamu alaykum. Na kuna mafunzo ameyafundisha juu ya kubisha hodi. Salamu alaykum, adkhul, niingie. Salamu alaykum, adkhul. Waweza ukaitikiwa wa alaykum salam, hujapewa ruhusa uingie. Mpaka ulize niingie, wakwambie ingia au subiri, utakiwa usubiri. Na wanaweza wakakuuliza nani wewe? Kimafunzo usiseme mimi, mimi hapa. Siku moja anaulizwa mtu anagonga kwa Bwana Mtume sallam, nani wewe? Akasema ana, mimi. Mtume akawa anasema ana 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 ana, mimi mimi mimi. Wewe nani? Kwa hiyo pia ukiulizwa nani wewe, jitaje. Mimi Rajab. Subiri kidogo. Nani? Mimi. Wewe nani? Mimi hapa. Nani? Mimi. Wewe nani? Mimi hapa. Mimi hapa ndo nini sasa? Ukiambiwa nenda kwanza, basi utakuwa urudi. Subiri, wasubiri. Ingia, ingia. Na ubishi hodi ukiwa unatazama kule ndani kwa watu, katika adabu hizo. Yaani usibishi hodi umesimama katikati ya mlango. Yaani mtu akifungua tu jicho lako lote liko mpaka jikoni. Unabisha alafu unageuka zako. Kwa hiyo hata akifungua huanzi kuchungulia ndani. Unaongea naye imma kiubavu bavu, angalia sehemu nyingine, alafu ndo akukaribisha. Ndo adabu hizo. Kuna mtu abisha hodi, hodi iko tayari kwa usebuleni. Hodi, salamu alaykum ndani, hodi. Sasa hodi hodi gani sasa? Hodi uko jikoni. Mshaona watu wao? Hodi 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 humu ndani, hodi. Yuko ndani hapo. Majitu hana adabu, hajafunzwa adabu za dini. Na hii muelewe neema ya dini ya Kiislamu. Kila kitu imefunza adabu. Hakuna mafunzo kama haya kwenye dini nyingine. Sijasikia. Na ndio maana Kiislamu waruhusiwa anayechungulia kwenye mlango wako mtoboe na spoko.
Sikachungulia mtoboe, alafu enda akashtaki kwa kadhi, alafu haki itakuwa ni yako wewe. Kaja anchungulia kwenye kile kitundu cha mlango cha kuingiza ufunguo, achungulia. Mimi nimekaa naona kuna jicho jicho la chungulia chungulia hapa, nikalitoboa. Ruksa Kiislamu. Achunguliaje chumbani kwa watu au nyumbani kwa watu? Almuhim, fasta'adhana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, mtume akabisha hodi, faadhintu lahu. Huyu si ndiye mtume, lakini pia anabisha hodi sallallahu alaihi wasallam. Si ndio mtume wa Allah huyu? Si ndio kipenzi cha Allah huyu? Si ndio kiongozi wetu huyu ambaye Allah anasema an-nabiyyu aula bil mu'minin, ni bora zaidi kwa waumini kuliko nafsi zao, lakini bado anabisha hodi na anasubiri aidhinishwe. Faadhintu lahu, nikamruhusu. Sahaba anasema falam yajlis, hakukaa kitako, hatta qala, mpaka akasema aina tuhibbu an usalli min baitika, wapenda ni swali wapi nyumbani kwako? Kuna adabu pia hapa. Washafika pale, lile lililokupeleka ndo waanza nalo. Wapenda ni swali wapi kwenye nyumba yako? Usianze kwamba vipi habari ya kilimo, vipi palizi mwaka huu, sijui vipi kadha. Lililokuleta ni nini? Salamu alaykum, vipi hali? Alhamdulillah, nimetumwa na mzee fulani kadha kadha wa kadha. Akitaka muendelee kupiga habari story kadha, ni yeye sasa. Lakini pia huruhusiwi kukaa nyumbani kwa mtu mpaka akuelekeze pa kukaa. Katika adabu hizo, umeingia nyumbani kwa mtu, huenda ukakaa sehemu katika majlisi yake ndiyo sehemu anayoipenda yeye kukaa, lakini tu kibinadamu akashindwa kukwambia ondoka hapo. Kwa hiyo ukiingia nyumbani kwa mtu uliza nikae wapi? Akikwambia kaa popote, chagua popote. Kaa hapo, basi kaa hapo. Katika adabu hizo. Uislamu alhamdulillah, alhamdulillah juu ya neema ya dini hii. Anasema fa ashara ilayhi min almakani alladhi ahabba an yusalli fi, akaashiria Itban kumwashiria Mtume sallallahu alaihi wasallam wapi aswali. Faqama, akasimama mahala pale. Fasafafna khalfahu, tukapanga safu nyuma yake, akatuswalisha. Thumma sallama, kisha akatoa salamu, yani aliswali raka mbili. Wasallamna hina sallama, na alipokwisha kutoa salamu sisi tukatoa salamu. Kwa nini nimetaja hii hadith? Nimesema hivi, wako baadhi ya wanawazuoni wanasema hadithi ya Ibn Ummi Maktum kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuomba idhini amruhusu aswali nyumbani kwake kwa sababu ni kipofu, Mtume alimkatalia ruksa ile sallallahu alaihi wasallam, na akamtaka aswali wapi? Aende kuswali jamaa msikitini. Hadithi hii ya Itban bin Malik al-Ansari tumeona kwamba kakubaliwa na bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kakubaliwa na bwana Mtume. Aswali wapi? Nyumbani kwake. Kwa nini? Alipatwa na upofu. Si ndio hivyo? Yule alimkataza, huyu amemruhusu. Wakajenga hoja baadhi ahli ilm kwamba hadithi hii imefuta hukumu ya hadithi ile ya nani? Ibn Ummi Maktum. Hayo yamesemwa na baadhi ya wanawazuoni. Wengine katika ahli ilm wakasema hapana, haijafutwa, ile iko pale pale, na wala watu wasichukue hadithi hii ikawa ni kifutio ya hadithi ile, kwa kuwa tukio la huyu si tukio la yule. Wakafafanua ahlul ilm wakasema Ibn Ummi Maktum radhiyallahu anhu alitaka kwa bwana Mtume ruhusa, amruhusu aswali nyumbani kwake, si ndio hivyo? Ama Itbani ibn Malik al-Ansari radhiyallahu anhu, yeye amemuomba bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama amruhusu aweke muswala wa kuswalia nyumbani kwake, ili aswali yeye na watu wa nyumbani kwake na wale ambao watakuwa na ukaribu naye kimakazi, Yeye alikuwa ni imamu wao kwenye msikiti wao wa Bani Salim, ukoo wa Bani Salim ndio imamu. Ikatokea kumepita bonde na mafuriko na ni kipofu yeye. Kwa hiyo akataka kuhamisha msikiti kutoka kule wawe watu wanaswali nyumbani kwake. Hivyo basi atakuwa huyu Itban bin Malik intakala min masjidin ila masjid, amegura, amehama kutoka kwenye msikiti ule kuja kwenye musalla wa nyumbani kwake, msikiti huo sehemu ya nyumbani kwake. Ama Ibn Ummi Maktum alitaka kugura kutoka msikitini kwenda kuswali nyumbani kwake. Ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo ile Ibn Ummi Maktum iko vile vile na hii ya Itban iko kivingine. Kwa hiyo haijafuta hii hadithi ile ya Ibn Ummi Maktum. Dhahir, na hii ni hujja qawiya, ni hoja ambayo ina nguvu. Waliqauli Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, na katika yale ambayo yanajulisha juu ya uwajibu wa jamaa msikitini, kauli ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu aliposema laqad ra'aytuna wama yatakhallafu anha illa munafiqun ma'lumun nifaq. Walaqad ra'aytuna, na kwa hakika tulijikuta sisi zama zetu tukionelea, wama yatakhallafu anha, hakuna anayeacha kwenda kuhudhuria swala ya jamaa, illa munafiqun, illa ni mtu mnafiki, maalumun nifaq, wenye kueleweka unafiki wake, ndio ambao hawaji kuswali jamaa misikitini zama zetu. Na kuna maneno yake mengine wanasema kwamba walikuwa wakimkosa mtu kwenye salatu alfajr. Anasema hii ni ya Abdullah bin Umar, ameipokea al-Imam al-Hakim katika al-Mustadrak na amesahihisha al-Allama al-Albani katika silsila al-ahadith as-sahiha. Anasema Abdullah bin Umar, kunna idha faqadna ar-rajula, tulikuwa tunapomkosa mtu fi salati al-isha al-akhirah, katika sala ya Isha ambayo ni sala ya mwisho, wasubh, na sala ya alfajiri, asana bihi dhanna, tunamdhania vibaya. Tukikukosa Isha tukakukosa alfajr, tuanza kukudhania vibaya, nafiki nafiki, kwa kuwa ndiyo swala nzito kwa wanafiki kama alivyosema nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo haya anayosema Ibn Mas'ud kwamba tunapomwona mtu hahudhurii jamaa basi tumjua huyo ni mtu, hakuna mwingine anayeacha jamaa ila ni mnafiki ambaye unafiki wake uko wazi. Wa hiya wajibatun ala ar-rijali duna an-nisa'i, na sala ya jamaa ni wajib kwa wanaume kinyume na wanawake. Wanawake hawaingii kwenye wajibu wa kuja jamaa misikitini, na swala zao nyumbani ni bora kuliko swala zao misikitini. Na huko huko nyumbani pia hutofautiana, huko huko nyumbani hutofautiana. Akiswali sebuleni daraja lake si sawa na angeswali chumbani kwake. Kila anavyojificha zaidi mule ndani ndiyo bora zaidi kwake yeye kuliko anapojidhihirisha. Hilo pia alifahamiki. Kwa hiyo ni wajibu kuja misikitini kina baba wanaume, kinyume na wanawake. Wasibiani, na watoto wadogo si wajibu kwa wao, bali yapendekezwa tuwalete watoto wetu misikitini wakiwa na umri wa miaka 7, waje wasali, wazoee tangia wadogo, wajue watu wanavyosali, likaririke hilo katika akili zao na maarifa yao mpaka wanakuwa wanabaki katika mazingira hayo, wameshayazoea inakuwa. Duna nisai, kinyume na wanawake, kwao si wajibu. Wasibiani ghairi albalighina, na watoto wadogo wasiokuwa baligh, kwa wao sio wajibu. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, kwa ushahidi wa maneno yake Mtume sallallahu alayhi wasallama, fi haqqi nisai, akizungumzia wakina mama, wa buyutuhunna khairul lahunna, na majumba yao kwa swala ni bora zaidi kwa wao. Wala mani'a, na wala hakuna kizuizi wala ubaya, min hudhuri nisai aljama'ata fil masjid, Kuhudhuria wanawake jamaa misikitini hakuna ubaya, ma'a tasatturi, lakin waje wakiwa wamejistiri, wavae vyema. Na hili ni katika makosa tunayoyaona leo hii. Akina mama wana hirs kwenda misikitini, lakini mavazi wanaoyavaa hayaruhusiki kisheria. Utakuta mama akavaa kijikanga chake chini, kijikanga chake juu, mikono iko wazi, miguu miundi ya miguu iko wazi, ugoko waonekana, hana soksi, hana kadha. Haifai mwanamke kuswali akiwa nyayo yake yaonekana, nyayo yaonekana, haifai, na swala haipokelewi. Lakini tunawaona wanapita wamevaa malapa, hao miguu waiona miguu, tena so unyayo tuwaona mpaka ugoko, kijikanga kimeishia hapo. Enda wapi? Enda msikitini kuswali. Mwanamke mwili mzima ni aura, isipokuwa uso wake na viganja vyake vya mkono katika swala. Katika swala uso wake na viganja vyake vya mkono katika swala. Na bado baadhi ya ahlul ilmu wakasema hata akivaa gloves katika swala ni bora zaidi, kwa maana kastiri visionekane viganja ni bora zaidi. Uso wakasema ni bora kuswali bila ya niqab, lakini kwenye kama ni msikitini, uwe ni msikiti unapazia au kuna kizuizi. Kama hakuna kizuizi, basi avae niqabu yake aswali nayo. Kwa hiyo hakuna ubaya wanawake kuhudhuria jamaa misikitini kwa sharti awe amejistiri stara inayotakikana, na kanga vijitenge havitoshi. Akina mama wavae mabaibui yao marefu mpaka chini. Wao kuburuza baibui si tatizo kwa wao, tatizo liko kwa wanaume kufanya hivyo, kuburuza jiguo. Kwa kina mama ruksa. Hakuna inayostiri kama vile shungi, kanga haistiri kama shungi. Kwa hiyo tuambie wake zetu, Mzee Bakari, tuambie wake zetu wavae mavazi ya kisharia, wakwenda kuswali huko misikitini wavae mavazi ya kisharia, wa ila wakivaa mavazi yasiyotambulika kisharia, hatari ya kutokubaliwa swala zao kwanza hazikubaliwi. Sababu katika shurutu sala satrul aura, kuustiri mwili. Na asiende mtu msikitini amevaa kijibaibui kimembana, kama anakwenda labda kwenye taarabu, anakwenda wapi, kavaa baibui lakini kimembana, bado yuko uchi. Kwa kuwa baibui la mpira alilolivaa au lisilokuwa la mpira limemkashifu mwili wake, bado hajavaa stara. Tunaambia si baibui hili, ndio baibui, lakini likoje? Ndilo hilo linalotakiwa kisheria, linalotakiwa lile pana, alioneshi maungo yake. Kwa hiyo ruksa wanawake kwenda msikitini ipo, lakini wajistiri, wasiyanati wa amni alfitna, na wawe katika hifadhi nzuri, na pawe na kuamanika kutokamana na kufitinika, ima yeye kufitini au kufitiniwa. Kwa hiyo ikitokea kwamba atakuwa sababu ya kuwafitini watu, ima kapita amejikwatua, akajitia manukato, anukia, fitna hii ikiwepo, hali hii haruhusiwi kwenda. Siku moja Abu Huraira radhiallahu anhu anapishana na mwanamke ananukia. Abu Huraira akamsimamisha radhiallahu anhu, akamwambia, unakwenda wapi ewe kijakazi wa Allah? Wakusudia kwenda msikitini? Akasema naam. Kwa hali hii? Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mwanamke yeyote atakayejitia manukato, mafuta mazuri, perfume kadha, akanukia udi, akipita panukia pote anapopita yeye, huyo ni sawa na mtu aliyezini. Rudi ukaoge.
Alafu uje ukiwa huna manukato msikitini. Kwa hiyo tukiwa tuna amani kwamba hawa hawatozua fitna yoyote wala wao kufitiniwa kwa mavazi yao na muonekano wao kwenda msikitini, hakuna ubaya wao kwenda kuswali. Lakini biidhni zawj, kwa idhini ya mume. Lazima aombe ruhusa kwa mume. Na mume akiomba ruhusa na mkewe kwamba anakwenda msikitini asimzuie, ila atakapoona kwamba kuna hali haimridhishi, kwamba huyu aaga kwamba anakwenda msikitini, lakini hata huyu atumie hiki kama kibali tu, atakaenda kwa shoga yake huyu, au mbona akienda achelewa kurudi, kwani adhuhuri aswaliwa dakika ngapi? Mbona atumie dakika 45 nzima? Swali nyumbani hapo. Anayo ruhusa hiyo pia mume. Kaingiwa na mashaka, swali hapo. Wa ila asli yake Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, mmoja wenu akiomba ruhusa na mkewe kwenda msikitini asimzuilie akiwa aenda msikitini, lakini labda anakwenda kule kwa sababu labda kuna darsa, kuna mauidha fulani anataka akayasikilize. Wa ila kuswali kwake nyumbani ni bora zaidi kuliko msikitini, kinyume na wanaume. Yeye ndiye aliyesema la tamna'u ima Allahi masajid Allah, msiwazuie vijakazi wa Allah, kina mama hao, masajid Allah, msiwazuie na misikiti ya Allah, msiwazuie wakikuombeni ruhusa. Lakini walipobadilisha kina mama baadhi ya mambo wakayafanya ndivyo sivyo, Mama Aisha alithubutu kusema kipindi Mtume akashakufa alayhi salatu wassalam kwamba Mtume lau angelikuwa hai akawaona akina mama hawa wanavyokwenda msikitini angeliwakataza. Kwa maana walivyo sasa hivi sivyo tulivyokuwa sisi mwanzo tukienda msikitini. Ya ima wamepunguza stara, ya ima wanajitia manukato na kujifusha udi na vitu kama hivyo, mambo ambayo kwamba hayatakikani. Wa ila asli yake kama mwanamke mstara na hifadhi nzuri, mwaminiwa, mwaminifu, atakuomba ruhusa na kwenda msikitini, na wewe ukajua pale pana darsa mathalan baada ya dhuhuri au baada ya asri au baada ya magharibi, si vibaya akakaa akasikiliza, akakuomba ruhusa, usimzuie. Ila unapokuwa umeingiwa na mashaka fulani kama mume, basi unayo sababu ya kumzuia. Watajibu aljamaatu fil masjid ala man talzamuhu ala sahih, na ni wajibu jamaa msikitini juu ya kila ambaye analazimika na hiyo jamaa, ni wajibu ala sahih, juu ya kauli sahihi. Wa ila ziko kauli za wanaosema kuhudhuria jamaa ni sunna, lakini kauli hizo tumeona ni kauli marjuh, hazina nguvu. Kauli yenye nguvu, jamaa ni wajib kwa kina baba. Waman taraka aljamaata, na yeyote atakayeswali na atakayeacha jamaa, yeyote atakayeacha kuswali jamaa msikitini, wasalla wahdahu, na akaswali peke yake bila udhrin, pasi na udhuru wowote, swala yake vipi? Yakubaliwa wa ikubaliki? Sahhat salatuhu, hii ndio kauli yenye nguvu, swala yake itakubaliwa. Lakinahu athimun, lakin atapata madhambi. Litarki alwajibi, madhambi atakayoyapata ni yale ya kuacha kuliendea jambo alilowajibishwa na yeye kuhudhuria jamaa. Swala yake kama kaiswali vyema na sharti zake taratibu zake zote kazichunga, swala itakubaliwa, lakini atapata dhambi ya kuacha jamaa. Dhahiri eh? Tayib, hayo ndio ambayo yanaambatana na somo letu hili la swala ya jamaa katika mlango huu wa 7 kwenye kitabu hiki Al-Fiqh Al-Muyassar. Na muda umekwenda, tuishilieni hapo kwa leo. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Adhini muadhin